Huduma tumepata. Pongezi kwa DAWASA kuboresha miundombinu na utendaji wa kazi, mitambo ya kisasa.
Karibu mpenzi mtazamaji wetu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya DAWASA na Jamii. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia makabidhiano ya jengo jipya la Wizara ya Maji lililokuwa linajulikana kama Maji House lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam kwenda Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASA. Usanifu wa jengo hili ulianza mwaka 2010 kwa gharama za wizara, lakini kufuatia azma ya serikali ya awamu ya 5 kuhamia kwa vitendo katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, Wizara ya Maji imeamua kuikabidhi taasisi yake ya DAWASA kuendeleza ujenzi hadi kukamilika kwa kuweka ofisi zake humo. Kipindi chetu kilianza kwa kusaini mikataba mbalimbali juu ya jengo hili kama unavyoona. Mhandisi mshauri wa jengo hili anaelezea zaidi kuhusu jengo na hatua ya ujenzi ilipofika.
Jengo hili linahusisha ujenzi wa ghorofa 15 ambayo inahusisha sakafu ya chini ya kwanza, mezzanine floor mpaka juu. Kwa jumla tuna sakafu 15 na chini, yani basement, tuna sakafu nyingine ambayo hiyo tuliiweka maalum kwa ajili ya storage na archives. Nadhani itafaa sana wa client wetu wapya DAWASA. Katika hilo chini, mpango ulikuwa tuwe hapa chini tunaweza tukatoa kwa ajili ya mabenki kuweza kuweka facilities zao, lakini client wetu mpya bado chini unaweza ukaamua unafanyaje, lakini juu kuendelea ilikuwa ni offices kutokana na mahitaji ya wizara. Sasa hivi kazi kubwa inaendelea ni kuweka hizi frame nazoziona za aluminium ambazo hizo zitasaidia sasa vioo vikuja kuweka tuweze kulifunga nyumba. Na kazi hii sasa hivi imefikia 92%. Ni sehemu ndogo iliyobaki katika kukamilisha. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutatarajia kuona vioo vikija kuwekwa, na sasa hivi kutokana na mkandarasi maelezo yake yuko kwenye mchakato wa kuweza kuvileta vile vioo. Upande wa miundombinu ya maji na umeme pamoja na air conditioning, tayari tumeshaweka ile mifumo ya awali, wanasema ni first fix infrastructure. Hiyo imekamilika, na ile second fix inasubiri nyumba likishafungwa kwa ajili ya security pamoja na vitu vingine havitakiwi viwe exposed kwa weather, ndio hizo kazi zitaanza. Na pia jengo hili lina lift 4, na hizi lift zote zina uwezo wa kutoka chini mpaka ghorofa ya 13 na kuweza kutoa huduma katika kila floor.
Afisa mtendaji mkuu wa DAWASA naye anaenda mbali zaidi kuelezea malengo ya jumla ya DAWASA na utekelezaji wa mipango yao juu ya ukamilishaji wa jengo hili.
Mheshimiwa Katibu Mkuu na Mwenyekiti wa Bodi, mwaka huu tutafanya kazi. Ile miezi mitatu itakuwa tunafanya piloting, tujue changamoto zetu ziko wapi, tunakwama wapi, lakini kwa mwaka huu wa kalenda ni mwaka wa kazi. Tumejipatia malengo makubwa matatu tu tunaenda kuyashughulikia. La kwanza ni water service coverage. Kwenye ilani ya chama na serikali imetuagiza tufike 95% mwakani 2020, lakini sisi tumesogeza nyuma. By December tunataka tufike 95%. Tunafanya nini? Tunakwenda kuongeza connections za wateja, na kazi hii imeanza kama pilot mwaka jana, lakini sasa mwaka huu inakwenda kwa spidi kubwa. Kwa hiyo tunaanza kujibu hoja za maji maeneo yote ya pembezoni. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi na Katibu Mkuu wetu, tunayo changamoto ya upotevu wa maji. Kwa miezi mitatu iliyopita tume struggle, tumeona iko room kubwa ya kuongeza kupunguza upotevu wa maji. Lengo la mwaka huu ni 25%. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nikuhakikishie tutajitahidi sana kupunguza stress ofisini kwako. Hatujakuja kuomba pesa.
Hatuji kuomba pesa na huu mradi utakamilika kwa wakati, na tayari tumeshalipa bilioni 1.8. Nimeshaongea na mkurugenzi wa fedha, wiki ijayo tutalipa certificate ya 12. Kwa hiyo mkandarasi na contractor wasio na wasiwasi. Lengo letu la tatu ni kuongeza mapato. Tunataka tuongeze mapato, na kimsingi tumejaribu miezi mitatu, tunaona inawezekana, tumefika bilioni 10.1. Sasa kwa mwaka huu wa fedha, mwaka huu wa kalenda, tunataka tufike bilioni 12 ili sasa tupate pesa ya kufanya miradi, sababu sisi tuna policy ambayo wizara ituagiza kwamba 35% mapato yetu itumike kwenye investment. Kwa hiyo hili lifanikiwe hilo, leo inabidi tuongeze nguvu sana ya makusanyo. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nikupe comfort. DAWASA mpya iko stable, usipate pressure yoyote. Mwenyekiti wa bodi, naomba nikupe comfort. Timu yetu iko very stable kabisa.
Jenerali mstaafu Davis Mwamunyange ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi DAWASA. Hapa anaeleza changamoto alizokuwa nazo hapo awali juu ya ufinyu wa ofisi za DAWASA, na pia anazungumzia manufaa ya jengo hili jipya na mikakati ya DAWASA katika kuboresha huduma.
Kama wote tunavyofahamu, DAWASA ina jukumu la kusimamia na kutoa huduma hiyo muhimu ya maji kwa wakazi wa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Ili huduma hii iweze kutolewa kwa wakati na ufanisi mkubwa, wafanyakazi wote wanahitaji vitendea kazi na mazingira bora ya kutekeleza majukumu yao. Kwa sasa ipo changamoto kubwa ya ufinyu wa ofisi na hivyo kusababisha baadhi ya idara na wakurugenzi wake kufanya kazi zao katika eneo la mtaa wa Gerezani, mahali zilipokuwa ofisi za zamani za DAWASCO, na baadhi ya ofisi zipo eneo la mtaa wa Mwananyamala. Kihistoria tunafahamu kuwa ofisi za Mwananyamala zilijengwa kwa ajili ya kusimamia idara moja tu ya maji taka, yaani DSSD, ambayo wakati huo ilikuwa chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ofisi za Gerezani ni majengo ya magereza yaliyojengwa wakati wa ukoloni, hivyo kugeuzwa kwake kuwa ofisi za kutoa huduma kwa wananchi, tena walio huru, yaani sio wafungwa, kwa wananchi ni kutokana na changamoto ya ukosefu wa majengo stahiki. Kwa sasa makao makuu ya DAWASA yapo Mwananyamala, lakini idara za fedha, huduma kwa wateja, uzalishaji na ugawaji maji na vitengo vya mawasiliano na teknolojia ya habari vipo Gerezani. Hali hiyo ina changamoto zake, ikiwa ni pamoja na wakati mwingine kutoweza kuendesha kwa wakati vikao muhimu na vya haraka vya kujadili mikakati na maendeleo ya utoaji wa huduma kutokana na umbali uliopo baina ya ofisi katika maeneo hayo mawili tofauti. Ni furaha iliyoje leo kwa DAWASA kukabidhiwa rasmi jengo hili ambalo litaiwezesha mamlaka hii kubwa kuliko mamlaka nyingine zote za maji nchini kuwa katika jengo moja lenye hadhi sawa na ukubwa wa huduma inazozitoa. Jengo hili litawezesha wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa maendeleo, wakandarasi na wananchi kupata huduma katika jengo moja bila kulazimika kusafiri kutoka eneo moja kwenda jingine kwa ajili ya kufuatilia taarifa na nyaraka mbalimbali. Napenda kukuahidi Mheshimiwa Katibu Mkuu kuwa bodi ya wakurugenzi itasimamia ipasavyo utekelezwaji wa makubaliano yaliyopo katika hati ya makabidhiano yaliyosainiwa leo, ikiwa ni pamoja na kugharamia kiasi cha shilingi bilioni 32 milioni 259 laki 7 13,045 na senti 46, ikiwa ni asilimia 73 Ya gharama za ujenzi zilizobaki, na pia kugharamia kiasi cha shilingi milioni 356,634,787 na senti 50 ambayo ni asilimia 62 kwa ajili ya gharama za usimamizi wa ujenzi.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, Profesa Kitila Mkumbo, hakusita kutoa sifa kwa DAWASA juu ya huduma anazozitoa kwa wananchi wa Dar es Salaam.
Sisi kama wizara tunawaamini sana, tunawaamini sana, na pengine mwenyekiti, lazima nikiri, katika kipindi cha mpito tumekuwa karibu na nyie mno kupitiliza, na pengine kuna kipindi tulifanya majukumu yenu kwa kiasi fulani, lakini sasa tunaamini tunapoanza mwaka huu tunaamini kwamba mmeshatulia sasa, mpo stable. Bahati nzuri DAWASA ndio inaongoza kwa kuwa na wataalamu wazuri kuliko mamlaka yote hapa nchini, lakini DAWASA pia ndio yenye bodi iliyosheheni wabobezi kuliko bodi zote hapa nchini. Sasa hatuna sababu sana ya kuwafatafata. Kwa hiyo sisi mwaka huu tutakuwa karibu sana na nyie kama kawaida, lakini tutataka tuwape nafasi mfanye kazi yenu. Kwa hiyo tumewakabidhi DAWASA jengo hili kama ambavyo wameeleza wenyewe, lakini ndio itakuwa nembo ya sekta ya maji kwa Dar es Salaam, kwa kweli na mikoa hii hapa ya karibu. Kwa hiyo sisi ni kitu kikubwa tunataka liwe sekta, lakini kwa ukubwa wa Dar es Salaam, Dar es Salaam population yake 10% ya nchi nzima, lakini kwenye sekta ya maji everything is 40%. Kwa maana ya maji ambayo yanazalishwa Tanzania, asilimia 40 ya nchi yote hii ni Dar es Salaam. Ukija kwa maana ya makusanyo ya fedha, makusanyo ya fedha asilimia 40 yote yanatoka Dar es Salaam. Makusanyo ya Kimara pale ni makusanyo ya Mwanza nzima. Sasa kwa hiyo Dar es Salaam ukubwa wake wanastahili ukubwa wa jengo kama hili. Kwa hiyo tumeona kwamba ni muhimu tuweke.
Akiendelea na hotuba yake, Profesa Kitila Mkumbo aliwapa DAWASA majukumu mapya mawili.
Pamoja na kuwakabidhini jengo hili, mjiandae pia tunakwenda kuwakabidhi mambo mengine mawili kwa upande wa Dar es Salaam na maeneo ya Kibaha na Bagamoyo. Jambo la kwanza tutawakabidhini tunaita Maji Central Stores, ile ambayo ipo Boko. Tuliunda kamati ndogo ambayo wameshaniletea ripoti ilijumuisha wizara pamoja na DAWASA wenyewe. Tutawakabidhini kwa sababu serikali na kupitia wizara hatutaki tena kuendelea kujihusisha na shughuli ya kununua na kuuza madawa pamoja na vifaa vya sekta ya maji. Tunataka taasisi zetu zifanye zenyewe. Kazi ya wizara itakuwa ni kutoa miongozo, kuensure quality assurance standards, lakini shughuli zenyewe zifanywe na taasisi zetu zikiwemo mamlaka za maji nchi nzima. Na hii inatokana na ukweli kwamba wakati tunafanya haya taasisi zilikuwa bado zipo dhaifu, lakini kwa sasa mamlaka zetu karibu zote nchi nzima zipo imara sana, kwa maana ya kimuundo, kwa maana ya utendaji, kwa maana ya wataalamu. Kwa wizara haina sababu ya kuendelea kujihusisha na shughuli za kiutendaji wakati taasisi zetu zipo. Kwa hiyo tunaachana na swala zima la kujihusisha na ununuzi na usambazaji wa madawa na vifaa vingine vya maji. Kwa sababu hiyo, store yetu kubwa sana iliyopo Boko tutawakabidhi DAWASA ili waiendeshe wao, watumie. Kwa hiyo wataalamu wetu wameshafanya tathmini, tutaangalia vifaa gani vipo, tutakabidhiana vipi, wataalamu wetu watafanya jambo hilo. Hilo ni jambo ambalo tutawakabidhi. Jambo la pili ambalo tutawakabidhi, serikali imeshaamua kwa upande wa Dar es Salaam, eneo lote la Dar es Salaam ni eneo la DAWASA, ni eneo la mamlaka. Kwa Dar es Salaam hatuna mtu mwingine yote anaendesha sekta ya maji nje ya DAWASA.
Na mpaka kufikia hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo cha DAWASA na Jamii. Usikose kutazama kipindi kijacho ambacho tutaangazia ziara ya Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa alipoungana na DAWASA katika zoezi la upandaji miti ili kulinda mazingira ya Mto Ruvu.
Huduma tumepata, pongezi kwa DAWASA kuboresha miundombinu na utendaji wa kazi.